Mine
Wajitolee unabii wenyewe afu wachukue uamuzi kuja
to
Safi.
kanisani.
prophesy over their situation.
Come.
Yeah.
Huyu binti kwa jina anaitwa Rosi Saidi,
Her name is Rose Saidi.
anatoka Salasala.
She's from Salasala.
Alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa ngozi ya kichwa kuanzia akiwa na miaka 10.
She had a problem of her skin of the head.
Na leo alivyosikia ujumbe wa neno la Mungu
As she heard the word of God,
akachukua hatua na kusema kama mtumishi Ezekiel alivyosema,
she took a step and to say as we said, she prophesied.
akatabiri. Na akatabiri juu ya muwasho ambao ulikuwa unamsumbua kuanzia hiyo miaka 10.
She prophesied of the itching which disturbed her for about 10 years.
Na sasa hivi muwasho hausikii tena.
Now there is no more itching.
Mengine atasema mwenyewe.
The rest she'll tell us.
Wow. Rose.
Wow.
10 years.
Miaka 10
You had itch.
Miaka 10
nilikuwa na kuwashwa.
nilikuwa nasumbuliwa na uwasho wa kichwa, yaani nilikuwa nawashwa sana kwenye kichwa na hata kusuka nikawa nashindwa, na naweza nikakaa hivi, ikifika tu nywele kiasi hiki unakuja kushangaa kwamba zinakatwa, yaani zinakatika.
I had the itching in my head, so I couldn't plait my hairs. I had to cut.
Oh. So what happened today?
Nini kimetokea leo?
Nilipotoka nyumbani nikawa kichwa kikaniwasha sana, afu nikawa kinauma kwa kasi,
This morning I had a lot of itching and there was pain in my head.
lakini nikatoka hapa mbele nikaombewa, na ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi mwasho
So I came forward
You prophesied
umetoka.
and I prophesied, yes.
over yourself?
Ulitolea unabii? Ulitolea unabii hali yako?
Nilijitolea unabii.
You prophesied over yourself for the itch to go.
Yes. Yes. Kwa huo mwasho uondoke.
Amen. It worked.
Amen.
Imefanya kazi? Yes.
So you can prophesy yourself.
Kwa unaweza kujitabiria wewe mwenyewe.
Amen.
Amen. 10 years, each on a head.
Miaka 10 kuwashwa kichwani.
So from the time you were here, you prophesied over yourself,
Tangu baada ya kujitolea unabii mwenyewe hali
and it's gone.
Ndio.
imerudi kawaida.
Ndio.
Amen. What can you tell people watching at home?
Unaweza kuambia nini watu wanaotazama nyumbani?
Naweza nikawaambia kwamba mimi mwenyewe pia nilipuuzia kwamba nikajua kwamba ni hali ya kawaida.
I took it as a normal situation.
Lakini mpaka imefika sasa hivi naona bado hali inaendelea vile vile.
But the situation persisted.
Na washauri nao pia wanao wenye matatizo kama hayo
I advise those with problems like mine
wajitolee unabii wenyewe afu wachukue uamuzi kuja
to
Safi.
kanisani.
prophesy over their situation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Atoe nabii mwenyewe utapona kabisa katika jina la Yesu.
Yes. They'll be healed completely.
Amen. Look, it's time to speak on ourselves.
Ni wakati wa kujitabiria sisi wenyewe.
Amen. It's time not to be depending on somebody else.
Ni wakati sio kutegemea mtu mwingine.
You can prophesy over a situation.
Unaweza kutabiria na hali yako.
You can change things around.
Unaweza kubadilisha vitu vinavyokuzunguka.
Amen.
Amen.
Now, she said 10 years she had it. She said, this is.
Alikuwa anawashwa, akaona ni kitu cha kawaida.
But you see, the word opens the eyes.
Lakini unaona neno limefungua macho yake.
Amen. She prophesied over herself.
Akajitolea unabii juu ya hali yake.
Amen. And it's gone.
Na sasa yuko huru.
So you're not going to.
Utajikuna tena.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen. Tushangilie Bwana.
Clap for Jesus.
Yes.